Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Naam, hapa ni kijiji cha Nsenda, kata ya Nsenda, tarafa ya Urambo, wilayani Urambo, kata ambayo ni miongoni mwa kata tano zilizopakana na hifadhi ya taifa. Lakini wananchi wa kijiji hiki wanasema wamekuwa wakivamiwa mara kwa mara na tembo wanaotoka hifadhi ya taifa ya Mto Ugala, ambao wanafika kuharibia mazao yao pamoja na bustani wanazozilima, licha ya kuwa mbali kidogo na mipaka ya hifadhi hiyo. Lakini leo tumekuja kumtembelea mama wa kijana aliyeuawa kwa kukanyagwa na tembo, tukio lililotokea katika kijiji cha Holongo, kata jirani ya Ukondamoyo, na hapa atatueleza kisa kamili cha mtoto wake aliyekuwa akifahamika kwa jina la John, aliyekuwa na ulemavu wa kusikia. Tufuate. Hii ni Core Studio.
Nilipigiwa simu, nilipopigiwa simu, una taarifa gani? Nikaambiwa mimi taarifa sina. Nasikia John amekanyagwa na tembo. John lini kakanyagwa? Leo hii. Aliyenipigia mimi alikuwa, taarifa hizo nimezipata kwa watu, kwa shemeji yangu Kanoge ndo aliyenipa taarifa hizo. Akasema mimi hawajanipigia simu, kabidi sasa nianze kuwatafuta. Jamani, nasikia huko kuna tukio. Wakaniambia ni kweli kuna tukio limetokea, John amekanyagwa. Kakanyagwaje? Akasema John alikuwa nyumbani ana grade tumbaku na bosi wake. Baada ya kuwa wana grade, wakaona watu wanapita mbio. Wanapita mbio, akauliza kwa ishara, walikuwa wameshamzoea, kuna nini huko?
Kwa nini kwa ishara?
Yaani yeye walikuwa wanamuonyesha kwa ishara.
Sasa waambie watu kwa nini wanamuonyesha kwa ishara, yeye ni nani?
Yeye ni bubu. Yeye ni bubu, hasikii wala haongei, anaongea tu kwa ishara, anauliza kitu kwa ishara. Akawauliza kuna nini, mbona watu wanakimbia mbio? Akasema, wakamwambia kuna matembo haya ya hivi yamepita humo, yanaenda hivi. Basi akataka kuinuka, bosi wake akamkatalia, akamwambia wewe hausikii, yanaweza akakukanyaga. Akasema sawa, akaendelea kugeledi. Baadaye wakasema hii jamani, lakini yamezagaa pote. Huyu bosi akasema ngoja niwaite watoto wako wanachimba viazi huko. Akawaita wale watoto, ile wanawaita watoto kule nyuma ya nyumba waje, akakuta yule John ameshachomoka, akawakimbilia wenzie. Basi akananihi, akakuta kachomoka, akawafuata wenzie, wanaenda wanaenda, matembo wameyaona kabisa, wameyasogelea. Kumbe nyuma kuna tembo aliyekuwa kazama chini, kazama kwenye tope, amejinasua sasa afate mtoto wake alikokuwa amekimbilia, akafata kundi lingine, akakimbia. Alipofika kwenye zizi la ng'ombe akachungulia, hamna mtoto wake, akakamata ng'ombe akaua, akaenda sasa mbele, akaona watu. Sasa wale watu wawili walikuwa wanaongea, yeye sasa haongei wala hasikii. Mwenzie akakimbia, alivyokimbia na huyu wa pili anakimbia, tembo akazungusha mkonge, ule mkonge ukashika mti, yule baba akawa ameanguka chini. Alivyoanguka chini ikawa ndio pone pone yake, akawa huyu anageuka ameshakamatwa na kupigizwa chini, ikamkanyaga kifuani hapo, katikati ya kifua na tumbo. Ikawa ndio mwisho wa maisha yake ya John. Kaacha pengo kubwa sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mdogo wake na mama yake, na tulikuwa tumebaki wawili tu kwenye tumbo letu. Mama yake amefariki mwaka jana. Mimi John ndio kwa tegemeo, sasa namtegemea yeye kama ndio mwanangu mkubwa. Tulikuwa tunashauriana hapa, akija nilikuwa namuomba bosi wake anamruhusu anakuja. Anasema mama, tripu nikipata hela nitakuja huku ninunulie kiwanja nijenge. Namwambia sawa. Kwa John ni pengo kubwa sana kwenye familia. Kamwacha bibi yake, bibi yake abaki anahangaika. Alikuwa anatukumbuka akiwa nacho kidogo, anatusaidia.
Follow on Instagram, Facebook, TikTok.